Moja. Mapinduzi! Mwanakwerekwe oye!
Ni Jumamosi ya Oktoba 26 mwaka 2024 wakati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alipozindua rasmi soko jipya la Mwanakwerekwe lililopo wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi.
Moja. Mapinduzi! Jumbi oye!
Sambamba na soko hilo, siku iliyofuata Jumapili Oktoba 27, Dr. Mwinyi akafungua soko jipya la Jumbi ndani ya wilaya hiyo ya mkoa wa Mjini Magharibi. Kujengwa kwa masoko haya kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ni kutimiza dhamira ya serikali ya kuwawekea mazingira bora wafanyabiashara na wajasiriamali ili waweze kuendesha biashara zao kwa ufanisi zaidi.
Swala la kodi, naagiza hapa kwamba kitakachopangwa wajasiriamali kulipa humu basi kiwe na utaratibu maalum. Kwanza kihimilike, wasipangiwe kodi kubwa au gharama kubwa za ulipaji. Maana pesa zilizoingia hapa si kwamba vile tunahitaji na sisi tupate mapesa mengi tukalipe, pesa za walipa kodi zetu wenyewe.
Akizungumza katika hafla hizo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameelezea jitihada za serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye lengo la kurahisisha kuwafikishia huduma wananchi.
Tuhakikishe kwamba wanapatiwa mitaji. Leo tunavyozungumza hapa zaidi ya bilioni 96 zimetengwa. Mwanzo zilikuwa 31, mwaka huu wa fedha 46, lakini kuna marejesho katika ile ya awamu ya kwanza ambazo zinaendelea kutolewa. Karibu tutafikia bilioni 100. Nadhani tumeshafikia katika kuwawezesha wafanya biashara na wajasiriamali. Ushauri wangu kwa wafanya biashara kwamba mlitunze soko letu hili. Ni soko zuri la kisasa kabisa, lakini linahitaji matunzo. Kwa hivyo sote tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha wale ambao wanalichafua soko letu tunawadhibiti. Lazima libaki kuwa zuri kwa kipindi kirefu kijacho. Wale ambao wanafanya biashara nje, maana watakuwepo watu, tukifungua tu hapa wataanza kuweka barabarani pale. Hao tusiwaruhusu, watu wote wawe ndani ya soko. Wale ambao wanafanya biashara pembezoni mwa barabara, sasa iwe basi waingie katika masoko.
Baadhi ya wageni mashuhuri katika hafla hiyo akiwemo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Tanzania Bara Mohamed Mchengerwa, Mkuu wa Mkoa Dar es Salaam Albert Chalamila na Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda, nao wakapata fursa ya kuelezea umuhimu wa kuthamini miradi inayolenga kuimarisha hali ya maisha ya wananchi.
Umegeuza mabati kuwa dhahabu. Wale waliopiga kelele ya mabati, sasa tunajionea soko hili. Umekwenda kujenga uchumi wa Mzanzibari mmoja na uchumi wa Wazanzibari walio wengi.
Tumesikiliza kilio cha Wazanzibari, kilio cha Wanaunguja kwamba wanahitaji barabara au wanahitaji soko, ili wakupe nafasi wewe Mheshimiwa Rais ufanye kazi uliotumwa na ya kutimiza maendeleo kwa Watanzania, kutimiza maendeleo kwa Wanazanzibar, kutimiza maendeleo kwa Wanaunguja kwa maslahi yao.
Wewe na timu yako, kila mtu si wa hapa, sio wa bara, tunajivunia uongozi wako. Na alama unazoziacha si kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya wananchi waliokupa kura na dhamana ya kuwaongoza.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amesema ushirikiano ndio uliofanikisha kufikia mafanikio kwa kipindi cha miaka 4 ya awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Wakati wa zoezi hili linaendelea la miradi hii, Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa, mimi na waziri mwenye dhamana ya masoko, Lakini na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi, kila pahala tumekuwa tukipata mashirikiano. Hapa nimesema kwa mnasaba wa shughuli hii, lakini kwa miradi yote tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana naibu katibu mkuu na timu yake. Kwa kweli amekuwa akituma wasaidizi kila wakati na mara nyingine tunakuwa pamoja. Mheshimiwa, nawashukuru sana, wamesaidia sana kufanikisha jambo hili.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed, amesema wananchi wamekuwa na matumaini makubwa na serikali yao kuwafikishia huduma za maendeleo.
Ofisi hii, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Bahati nzuri ofisi hii ni ya kwako. Tukuhakikishie hakuna atakayerudisha unyayo nyuma katika kutenda kwa maono yako. Tuliamua katika wakati mgumu, lakini ulitutia moyo na hatimaye leo maendeleo tuliyokuwa tunayatarajia tumekwisha kuyaona. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tutaendelea kuishi katika maono hayo ili matumainio ya wananchi wa nchi hii yakakamilike.
Kufunguliwa kwa masoko haya na miradi mingine ya maendeleo ni katika kuadhimisha miaka 4 ya utekelezaji kwa vitendo kwa uongozi wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.